Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu unayenisikiliza, ni kipindi kingine na nyakati nyingine ya kuzungumzia matatizo mbalimbali. Kuna watu hii sikukuu inakuja ya Idi, hawatakula nyama ya mbuzi, hawatakula ng'ombe, hawatakula ngamia, hawatakula chochote, bali watakula kipapatio cha kuku na mboga mboga. Hawatakula biliani wala pilau, na baada ya hapo hawatakuwa na ladha na wake zao, kwa sababu miili yao yote imeharibiwa na maradhi, afya yao yote imesombwa na maradhi. Sasa nataka nikueleze jambo moja kwamba ndugu yangu unayenitazama kupitia channel ya Sheikh Mwaipopo TV, maradhi mabaya sana yaliyopo kwa dunia ya leo kutokana na lifestyle yetu tuliojichagulia wenyewe, sio aliyotuelekeza Mungu, na kwa utashi wetu na kujifanya tunajua kuliko huyo Mungu na manabii. Kwa sababu nimefanya research katika vitabu vya dini, sijawahi kuona mtume hata mmoja kaugua kisukari au pressure. Hayupo. Ila maradhi haya yamekuja kutokana na ulafi wetu wa kupenda kula kula kufakamia. Staili ya mtume ilikuwa sio kula kula ovyo, ilikuwa ni ustaarabu, anakula kidogo. Sasa sisi mtu anataka akae anatafuna manyama, anatafuna hiki, haiwezekani. Sasa nataka nikueleze kwamba popote ulipo, mimi nipo Sheikh Mwaipopo. Kwa wale watu wanaosumbuliwa na kisukari, naomba mnisikilize vizuri, na kwa kweli mtapata tabu sana baadhi ya watu, na wengi tunakuwa tunakuelezeni habari za uongo badala ya kumpa mtu habari ya ukweli. Jamani, kisukari kinayo tiba lakini sio tiba ya siku mbili au ya wiki moja. Huwezi kupona sukari kwa dawa ya wiki moja. Tusidanganye watu. Huwezi kupona kisukari kwa dawa ya shilingi 50,000 au dola 50. Huwezi. Ujue mtu ameamua kuchukua dola yako tu, anazikusanya kidogo kidogo basi. Sukari ni ugonjwa unaotisha. Sukari unazalisha matatizo. Sukari unazalisha figo zinaharibika kutokana na sukari. Sukari unaweza kuzalisha shinikizo la damu, inatokana na sukari. Sukari inazalisha, inaua macho, inatokana na sukari. Sukari inaweza kuzalisha maumivu makali ya miguu, ni sukari. Sukari inazalisha maumivu makali ya kichwa, ni sukari. Sukari inazalisha maumivu makali ya miguu na kufa ganzi, ni sukari. Sukari inavuruga system yote ya mwili, ni sukari. Ni ugonjwa ambao unatibu kwa gharama kubwa sana. Mtu asikudanganye kwamba sukari gharama, uongo. Sukari gharama yake ni ghali ghali, ni very very expensive. Watu wanakwenda mpaka India kwa ajili ya sukari. Daktari wa sukari Dar es Salaam, Tanzania au Tanzania nzima, kumuona physician wa sukari si chini ya 50,000. Kumuona tu kwamba nimekuja mzee, na dawa zake ni very expensive. Usifikiri dawa anazokula mtu mwenye hela ndio utakula wewe kwangu pakavu tia mchuzi. Haiwezekani. Hizi dawa zina grade na hadhi. Sasa unaweza ukawa na pesa na sukari unayo, lakini hauenjoy kwenye tendo la ndoa wewe na mkeo. Inaua paka nguvu kabisa. Sasa ndio unabaki unadanganywa, mimi na nguvu za kiume, mimi na dawa ya nguvu za kiume. Wewe nani ana dawa ya nguvu za kiume? Wewe mzee, tulia tukueleze, utaliwa hela bure. Hayo madawa unayokula hospitali nayo ni kemikali, yana defense kweli, afya yako naiweka sawa, lakini baadaye ataleta madhara tu. Na daktari atakwambia bwana, naona dawa zimeshafikia mwisho, kwa tusubiri mpango wa Mungu. Sasa nataka nikueleze, sizungumzi kwa kukudhoofisha usile dawa za hospitali, kula na chakula unachotumia. Naomba unisikilize. Mimi nitakupatia dawa yangu, utatumia kwa miezi miwili mpaka mitatu, inategemea umri wako, muda uliokaa na sukari na sukari yako ni aina gani. Kuna types 1, 2, 3. Tunataka tujue sukari yako ni ya muda gani. Tukijua sukari yako tutakupatia dawa. Kwa sababu kuna watu wanazaliwa na sukari, kongosho yake imekufa, haitemi insulin, hana insulin kabisa, anaishi kwa insulin ya dawa. Sasa huyu sisi hatumhitaji, huyo mtu alizaliwa na sukari. Kuna watu wanapata sukari wakiwa na umri wa miaka 30. Huyu naye kupona itachukua muda kidogo. Kuna mtu ana sukari kuanzia miaka 45 mpaka 50. Huyu tutamponesha vizuri. Huyu Miaka 30 atapona, lakini si kwa mwezi mmoja. Kwa nini kuambia uongo? Lazima nikuandae kisaikolojia ili ujue wapi unakwenda na unatoka wapi. Na huwezi kumpa mtu dawa ya sukari bila kumuuliza, kumfanyia utafiti. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa wale wenye matatizo ya sukari, mimi nitakupatia dawa yangu na sio chungu. Utaila dawa vizuri asubuhi na jioni, sukari ikiwa kali sana mpaka na mchana. Hiyo dawa ya hospitali utakuwa unaacha kidogo kidogo, sio unaacha mara moja, kidogo kidogo, sababu mwili wako umeshaharibika. Wewe umekula madawa sana, mwili wako unaendeshwa kwa dawa. Lakini unapotumia dawa, naomba unisikilize vizuri, unapotumia dawa ya sukari lazima ukubali kufuata masharti, kwa sababu watu wengi ni wabishi, na Waswahili wanasema miluzi mingi humpoteza mbwa. Mtu ana ugonjwa wa sukari na madaktari karibuni 10, wengine sio madaktari, ni watu tu wa kawaida wanajifanya wanajua. Oh, mimi sikiliza bwana, usianze kula dawa, ukianza tu dawa wewe umekwisha. Nani kakwambia biology hiyo wewe? Unamweka mwenzako, kumbe sukari inamla taratibu, inakuwa silencer kill, silencer kill, siku inakuja inakuwa open kill chini. Acheni kuwa mnadanganya watu vitu tusivyokuwa na elimu navyo, tunapata dhambi sana. Tufanye yale ambayo tunayoyajua. Wewe ukijikuta una sukari, mtu mwingine ufanye mazoezi. Nani kakwambia mazoezi yanashusha sukari au yanatibu sukari? Mazoezi, hata mtu asiyekuwa na sukari anatakiwa afanye mazoezi. Ila mazoezi mtu mwenye sukari analazimishwa ayafanye ili kujaribu kuipa shughuli ile kongosho yake aweze kutoa jasho, kwa sababu mtu wa sukari hatoi jasho. Anatakiwa mwili wake ujishughulishe uweze kutoa jasho, uwe busy. Yani anaitaka kuifanya ile kongosho yake iwe very busy. Lakini sio kwamba sukari eti mazoezi yanashusha sukari. Hata unapofanya mazoezi, sababu sukari ukiwa nayo unachoka sana. Kwa unapofanya mazoezi mwili wako unakuwa active, unakuwa uko busy, hauwezi kuwa dhaifu. Lakini inafika sehemu hata mazoezi hayafanyiki kwa jinsi sukari inavyokumaliza. Kwa hiyo nachotaka niseme ndugu yangu, sukari dawa yetu utakunywa na sio chungu, lakini chakula unachotakiwa kula, kwanza usile sembe. Acha sembe, ni wanga. Nyama yoyote nyekundu usile. Wanasema wataalamu wenyewe ni red meat. Hii red meat usile, kula white meat. Hizi kuku za kisasa broiler, haya makuku ya kisasa ambayo, angalia nikueleze jinsi watu ambao hawajui hata kinachojiri. Huyu kuku wa kisasa kitaalamu anakuzwa kwa dawa. Ile dawa anayopigwa anatakiwa umle baada ya wiki 3. Lakini kuku anapigwa dawa, unamla baada ya wiki moja au wiki moja na nusu. Ile sumu yote inakwenda wapi? Ulizeni wataalamu. Ile sumu yote inayosambaa kwenye huyu kuku inakwenda wapi? Sinakuja kwako wewe mwenye sukari. Hata usiyekuwa sukari, tegemea kuwa utakuwa mwathirika wa sukari siku za usoni. Kwa hiyo utakiwi kula haya makuku ya kisasa, kuku wa madawa. Kula kuku halisia, kuku wa kienyeji. Ukiwa Ulaya wapi, kula wapo tu hawa kuku. Na hata hawa kuku wa kienyeji usile ngozi, kula steak ile white ya ndani, ile white meat ile, ukila ngozi bado unaongeza mafuta. La kwanza. La pili, mtu wa sukari utakiwi kula sana ukashiba. La tatu, mtu wa sukari utakiwi kula sukari ya aina yoyote. Utakula ile Sweetex kama chai yako asubuhi unaweka kwenye sukari, au la utakula asali kidogo unaweka kwenye chai. Na kama inawezekana, pendelea sana kutumia uji wa unga wa mtama mweupe. Na vile vile mtu wa sukari kula mboga kwa wingi sana. Na vile vile jioni inapofika usijizoeshe kula ugali au kula wali. Jioni kula kitu chepesi kama chapati moja na chai basi, kwa sababu unakwenda kulala na maradhi mengi yanakuja usiku. Hata watu wengi wanakufa usiku, mawazo mengi watu wanawaza usiku, wizi watu wanaiba usiku, kuloga watu wanaloga usiku. Yaani usiku ndio kila mambo yote. Kwa hiyo kula kidogo jioni ndio ulale, sio unakula ugali tumbo hilo, uwezi. La tatu, kula samaki wa aina yoyote wewe kula, Mafuta unayoweka kwenye chakula, usiweke mafuta ya aina yoyote. Penda kula chukuchuku. Kama ni mafuta, wale mlioko Ulaya, mlioko Afrika, mlioko Arabuni, tumieni mafuta ya alizeti, na alizeti ziko tofauti. Tumieni alizeti ya supermarket inakuwa nyeupe, ukiangalia pako unajiona. Ila ukitumia nayo weka madogo sana kwenye chakula ili upate ladha. Unapotaka kula ugali, kula ugali wa mtama, kula ugali wa unga wa udaga, yani wa muogo, kula ugali wa dona na uwe kidogo mboga nyingi mno. Kachumbari kula nyingi sana. Kula ndizi za kuchemsha, kula viazi vya kuchemsha. Kama utakwenda kwa staili hii, wallahi utakula na dawa yangu, nakupa miezi mitatu sukari yote imekwisha na unabaki sawa. Jambo lingine, ukitaka kula wali, huko wali wanaita mchele wa ata brown, ile brown rice, kula ile, japo kuwa ni ghali, unachukua unaweka ndani, utakuwa peke yako, anakupikia robo robo, portion portion moja. Wewe unaumwa, jihurumie. Wewe ndio nguzo, bado taifa linakuhitaji, dini yako inakuhitaji, jamii yako inakuhitaji. Na unapougua unawasononesha mpaka watoto, ndugu jamaa na marafiki. Ukitaka kula mandazi, chukua unga wa brown wa kupikia mandazi nyumbani, chapati za hata nyumbani, mkate wa hata kwenye supermarket ipo chungu mzima, nenda kanunue. Nakupa utaratibu wa chakula cha mtu mwenye sukari kwa uchache zaidi. Hayo nafikiri yameeleweka. Mtu mwenye vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo ni gesi inayodondoka ndani ya tumbo, ni gesi inadondoka ndani ya tumbo, inatona baada yake inazalisha vidonda, na baada ya vidonda unakuwa mtu unasikia kilungula, tumbo linauma sana, na maana ndani ya tumbo kuna vidonda tayari, kuna kidonda, na itakwenda vidonda vile vitakupelekea mpaka kuja kuwa unapata period. Ukienda chooni unajisaidia haja kubwa, damu tupu, na baadaye vinasababisha kansa ya tumbo, tunampoteza mtu. Sasa nipigie simu hizo zote na kuhakikishia kwa uwezo wa Mungu dawa zipo na unapona kwa 100%. Kwa 100%. Siseme eti oh, Mungu akipenda huko nakupa kitu cha uongo. Mungu atapendaje nakupa cha uongo? Mungu atapendaje nakupa kitu cha uongo? Yaani unajua mawazo yetu sijui yanakuaje. Yaani Mungu apende wakati mimi nakupa kitu cha uongo. Ninapokupa kitu cha kweli kwa utafiti wa elimu ya kisayansi ndiyo ambayo Mungu amenielekeza na inafanyika kweli, Mungu lazima atapenda tu. Asipopenda basi Mungu ametaka wewe iwe ndio sababu ya kifo chako. Huu ndio ukweli. Kwa sababu kuna watu siuze, tusifanye tiba tukiwa tumebeba mwamvuli wa dini wa kutaka kuwatisha watu. Unampa dawa, unamsindikizia maneno ya Mungu ili asikuulize. Sheikh, nitapona. Mimi natoa dawa tu, anayetibu Mungu. Maneno gani ya kihuni? Mungu anatibu. Mungu ameshuka amekupa dawa wewe. Dawa unanipa wewe, unaambia Mungu anatibu. Mungu kweli anatibu. Mungu kweli anaponya, lakini Mungu hawezi kuponya kwenye uongo, kwenye unafiki, kwenye dhuluma. Mungu hawezi kusimama napo. Mungu anawatibu watu ambao wanasimamia haki, ambao wanatoa tiba kwa haki, kwa kumwogopa Mungu, kwa huruma, kuwahurumia wagonjwa. Hawa ndio Mungu anakuwa nao pamoja. Mungu uko pamoja wenye subra. Naomba nieleweke kwa lugha hii. Watu watatu, watu wenye matatizo ya mshipa wa ngiri, enia yenye kuvuta, enia inaumiza kiuno, enia inaweza ikashuka ya busha, enia inaweza ikawa makende yanaingia ndani ya shakumchi matusi kwa maneno hayo, enia inaweza ikawa inaumia tumbo tu, tumbo linauma sana. Hii yote inaweza ikawa ni enia. Nipigie simu kwa njia ya WhatsApp ukiwa nje ya nchi, ukiwa ndani ya nchi nipige kwa simu ya kawaida, utapata huduma bila wasiwasi, bila wasiwasi. Na wale wenye tezi dume, usiende kufanya operation ukakata tumbo bure. Sisi hatufanyi tiba kwa mazoea, wala hatuyazungumzi haya kwa kutisha watu. Wewe nipigie. Sasa ukiwa una hiari utachukua, usipokuwa na hiari shauri yako. Mimi sina matatizo na wewe. Maradhi ni ya kwako, maradhi ni ya kwangu. Mauti kila mmoja lazima afe. Mimi nasema hapa nitakufa, na unanisikiliza na kuangalia utakufa. Kwa sababu watu tusimsingizie Mungu kila jambo. Mungu ametuleta duniani katupa akili. Na ndio maana mwanadamu atatiwa motoni. Atiwi motoni mnyama, sababu mnyama hana akili, mnyama ana mwongozo tu. Hana akili mnyama. Mnyama anaweza kuwa huyu ng'ombe wamezaa mtoto. Baada ya kumzaa mtoto, ng'ombe huyu mtoto mtu akampanda mama yake.
Kitu ambacho binadamu huwezi kufanya na mnyama anafanya, na anampiga vita baba yake aliyemzaa, yeye ndo anakuwa mke wa ng'ombe jike na anatawala zizi, kwa sababu hana maarifa. Na hawezi kuulizwa ng'ombe, kwa nini ulimwingilia mama yako? Ng'ombe, kwa nini ulikojoa mbele ya mama yako? Ng'ombe, kwa nini ulifanya? Hawezi. Ila mwanadamu ukifanya tendo hilo una laana na unakwenda motoni, kwa sababu Mungu amekupa akili, kakupa maarifa. Ndio maana tumeletewa mafuta yako chini ya ardhi, gesi iko baharini chini ya ardhi, tumeletewa bahari, tukaletewa mito. Sasa ni akili yetu sisi kuweza kutengeneza vitu, kujaribu kumodify baadhi ya mambo, kujaribu kudiluti baadhi ya mambo, kujaribu kufanya mambo mazito kisayansi kwa elimu aliyotupa Mungu, ili tupate maisha na utajiri na maisha mazuri ya duniani. Huwezi wewe kutokwenda shule alafu nataka ukae uwe kiongozi. Ukiwaambia watu wasema inshallah nitaongoza tu, Mungu anajua. Usilete lugha za kihuni za kukatisha watu tamaa ya maisha. Kwa hiyo kama mtu anajua jambo analijua tu, kama halijui alijui tu, hata abebe mwamvuli wa Mungu, hujui hujui, waulize wanaojua. Tunaendelea kwa wale watu wenye matatizo mengine ya tezi dume. Tezi dume ni ugonjwa hatari sana. Kuna tezi dume za aina mbili. Ni tezi dume moja tu, hata mimi na kila mwanaume anayo, ila tunakwenda kuipunguza tu isinyae, isilete madhara. Tezi dume inafikia inavimba kwa mle ndani, inakandamiza ule mshipa unaopitisha haja ndogo. Hatima yake mtu anashindwa kutoa haja ndogo, anatobolewa na kuwekewa mpira. Lakini kuna tezi dume ambayo inakuja moja kwa moja na kansa, kama ukuiwahi. Kama sio kila tezi dume ina kansa, tusidanganye watu hivyo na kutisha watu. Haiwezekani. Ulizeni wataalamu, mahospitali makubwa yapo. Tezi dume zipo zinakuja bila kansa na tezi dume inakuja na kansa. Kwa hiyo kama tezi dume yako haina kansa, fanya utakavyofanya. Na inaweza ikawa inapoongezeka ukubwa wa tezi dume ndipo inakuja kuleta kansa. Kwa hiyo ni bora uiwahi, tukupatie dawa badala ya kwenda kufanya operation kupasua. Na operation ya tezi dume kwa nchi za Kiafrika mpaka hata nchi za Kiarabu unaweza ukafanyia operation hata mara 5 au mara 6, ngoma bado iko pale pale. Sasa kwa nini upate shida hiyo? Na sisi tunakwambia uwezo wa hivyo tunao. Hebu tupigie simu kwa WhatsApp ukiwa na sukari, ukiwa na vidonda vya tumbo, ukiwa na tezi dume, ukiwa na huo mshipa wa ngiri wanaita hernia. Mimi nitakupatia dawa, natuma kwa DHL popote ulipo duniani. Kama uko Kenya tunatuma kwa Tahmedi basi. Ukiwa Mombasa Tahmedi inafika, Nairobi Tahmedi inafika. Ukiwa Zanzibar tunakutumia kwa boti ya Azam. Ukiwa Amerika, Uingereza, Omani, Dubai tunatuma kwa DHL. Kwa hiyo naomba watu waelewe hivyo. Mtume anasema maradhi yote yana tiba, yana dawa, kasoro uzee na umauti. Sasa usipinge usichokijua. Kama hujui kitu weka kimya, waachie wanaojua wafanye kazi. Na kama unajua simama, elekeza watu waje kwako, wasaidie watu. Na kama hujui basi wafuate wanaojua ili uweze kufanikisha. Ndugu zanguni, mimi nafikiri nimeeleweka kwa lugha hii na maneno haya. Sikukuu ya Idi, Mungu akijalia, ni kesho kutwa tu. Idi ni sikukuu kubwa sana, ni sikukuu ya kufurahi, ya kula na kunywa. Lakini kuna watu ni wagonjwa, hawafurahi wala hawali wala hawanywi, na wana pesa. Kwa wewe na mimi, Mungu ametujalia kutupa afya, tumshukuru Mungu. Tunakula na kunywa. Tena tunakula, wengine hata kusali hawasali, wanafurahikia Idi tu. Hawasali na Idi wanafurahikia kwa ulevi na kuzini. Angalia mtihani huo. Mtu asali wala hafanyi chochote. Idi hii, sikukuu ya Idi, anaisherehekea kwa kuzini na kulewa. Na Mungu atulinde na hayo. Mungu atuongoze tusifikie mambo machafu kama hayo. Na bado kwenda msikitini kwenyewe ni bure tu, hakuna gharama yoyote. Kuna mtu ana make hela siku ya Idi aende kwenye taarabu, aende dance, aende akafanya maasi yoyote, akazini, amefanya booking ya hoteli, wallahi. Lakini msikitini mtu ajishughulishi kukaa stand by kwenda msikitini. Na wallahi msikitini tunaingia bure, hakuna malipo. Maji unatawaza bure, hakuna malipo. Umeme ni bure, unakamla, hakuna malipo. Carpet bure, siku hizi msikiti mpaka ina full AC. Lakini watu hawaendi kusali, wako tayari wameki pesa wakafanya madhambi kuliko kuingia msikitini kusali. Subhanallah. Na bado mtu akiambiwa kutoa ndani ya msikiti ananuna. La ilaha illallah.
Ananuna. Basi mimi niishie hapa. Mungu atuthibitishie haki, atuondolee batili. Mungu atujalie tuweze kusherehekea sikukuu kwa amani. Amjalie rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, amjalie afya njema na Dr. Philip Mpango, makamu wangu wa rais, ampe afya njema Mwenyezi Mungu, na mzee wetu Comrade Abdulrahman Kinana, mzee wangu Mrisho Jakaya Kikwete, rais mstaafu, kaifanyia nchi mema mengi, bila kumsahau Bernard Camillus Membe. Mungu ampe afya njema. Huyu mzee nampenda sana, ni comrade, ni mtu ambaye kaitumikia nchi. Na vile vile wastaafu wote, mkuu wangu wa majeshi jenerali, mzee wetu ambaye amestaafu juzi hapa, mkuu wa majeshi Mabeo, na vile vile kamishna wa usalama wa taifa na viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa jeshi la polisi, Mungu awape afya njema. Hii ndio nchi yetu na ndio Tanzania yetu na ndio sisi Afrika yetu, ndio tumezaliwa hapa, tumesoma hapa na tutafia hapa. Kama Mungu amepanga tufie hapa, tutafia hapa. Hii ni nchi yetu sisi, lazima tuwe wazalendo, na hata Uislamu unahitaji uzalendo. Kama umtaki Mama Samia, umtaki Kikwete, sijui umtaki Majaliwa, sijui umtaki Kinana, sijui umtaki Membe, sijui umtaki makamu wa rais, umtaki waziri mkuu, wewe unamtaka nani? Tueleze unamtaka umlete. Huyo asiyekuwa na madhaifu yeye yuko kama malaika, tuletee kutoka huko unakokujua, umlete tumuone. Lakini hawa ndio viongozi na Mungu ndio kaishawapa na amewapa Mungu. Hata wewe Mama Samia Mungu ndio kampa, sio mimi Mwaipopo wala wewe, Mungu ndio kamfikisha hapo. Sasa kuna vitu vingine ambavyo hata ukiendelea kumchukia mtu unajiumiza tu. Yaani unaumiza tu nafsi yako. Hii kwa sababu mtu kishafikia kuwa rais, kuwa makamu wa rais, waziri mkuu, waziri mkuu wa usalama, mkuu wa majeshi, mkuu wa polisi, wewe leo inakuuma tu. Wewe una akili. Wakati Mungu ndio kamfikisha hapo. Na wewe una elimu, ndio Mungu akufikisha hapo kwenye kilimo. Na kusoma Waislamu na msoko wa Waislamu muelewe, msifikiri akili za watu wengi zinawatuma kusoma ndio maisha. Kusoma sio maisha. Kusoma ni wajibu wa kila mtu asome. Ila maisha anayetoa ni Mungu. Kuna watu wamesoma lakini wamebaki mijini humu. Wanapiga debe kwenye madaladala, wengine wana mabodaboda. Na wamesoma. Hamna lolote. Kuna watu hawakusoma ni standard 7, tena failures. Wana maisha mazuri, wanawatuma watu wenye madigrii. Kwa kusoma ni wajibu tu, kusoma ni lazima mtu asome, ni lazima, ambayo ni haki ya Mungu ametaka kila mwanadamu asome, awe na uelewa. Lakini kusoma sio maisha. Maisha ni kitu kingine na kusoma ni kitu kingine. Kwa kukaa tunawachukia viongozi wa kiserikali, viongozi wa dini, viongozi wa vyama, tunaonyesha namna gani tulivyokuwa na roho mbaya za kichawi. Kwa sababu Mungu ndiye anayempa anayemtaka na mnyima anayemtaka. Kama Mungu amekutaka wewe, mbona hujapata? Mungu angekutaka wewe, wewe umepata nini? Kwa hiyo bibi, naomba kwamba tuombee sana viongozi wetu na tuwe wazalendo katika nchi. Hatuna nchi ila ni Tanzania. Hatuna nchi ila ni Tanzania. Na tusimame kutenda haki na tuamrishe mema na tuziwie mabaya. Mimi niwashukuru sana. Hadha, salamu alaikum. Namba yangu ya WhatsApp iko hapo, sole. Namba yangu ya WhatsApp iko hapo, unaweza ukapiga simu popote duniani. Dawa yetu inakufikia. Tunatuma kwa DHL. Kama ni Tanzania utapiga tu. We popote duniani piga simu yetu. Hiyo hapo iko hapo. Na tunakutumia mzigo na kufikia mpaka nyumbani kwako, unatuma address, unafikishwa mzigo wako. Kama una dalili za hayo matatizo. Na endelea kucomment na kushare, kusubscribe ili uendelee kupata vipindi vingi vya Sheikh Mwaipopo TV. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Mimi nimshukuru Mungu atujalie tuione sikukuu ya Idi, tufurahi na tumtaje Mungu kama alivyomhimidi Nabii Ibrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mnisamee ulimi wangu kidogo una udata udata. Mimi sikuzaliwa katika imani hii, kwa hiyo hizi herufi za Kiarabu nimezipata nikiwa mtu mzima, kwa hiyo ni shughuli. Naomba mniwie radhi kwa hilo. Bye bye. Assalamu alaikum.